Kwanza nashukuru kwa ujio wenu, lakini pia nimekuja Mwanza mimi kama mpenzi wa Mwanza. Mwanza nina wateja wengi sana. Katika mikoa mitano ya kwanza ambayo nina wateja, Mwanza ikiwa mojawapo. Kwanza nashukuru kwa hilo sana. Lakini pia nimekuja special kabisa kwa ajili ya mfanyabiashara mwenzangu Lucy, ambaye mara nyingi huwa tunakutana huko tukienda kuchukua bidhaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye unajua mimi sio rahisi rahisi pia kufanya sana ubalozi. Nafanya sehemu ambayo kidogo iko, yani nina uhakika wa kile kitu anachokipresent kwa watu, kwa sababu jina langu mimi nimelitafuta kwa shida sana. Kwa hiyo siwezi kuwa eti kwa ajili wewe una pesa unauza nywele zako feki feki ukahitaji mimi niwe balozi afu nikawa balozi, sio kweli. Kwa hiyo kwa kuwa ninamjua, najua kazi zake na nilikuwa mteja pia wa nywele zake, na ndio maana nimekubali kumsupport na kuwa balozi wa kitu anachokifanya. Lucy Hair kama unavyojua iko pale mtaa wa Mtakuja Street. Aha, hapa Mwanza. Kwa hiyo tutakuwepo kesho, tutakuwepo na wateja wetu. Mimi mara nyingi napenda sana nikiwa balozi niweze pia kuwahudumia wateja wangu, kwa sababu mteja anaweza akawa na pesa ya nywele lakini ajui nywele ile anaivaa sehemu gani. Umeona? Lakini pia ajui ubora wa nywele. Unajua kuna mtu unaweza kumwambia hii nywele original lakini sio original. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Lakini pia mbali na hapo, kina mama tukikutana tunajua huwa tunabadilishana mawazo, tunapeana mbinu za kibiashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watakaokuja nafikiri watafaidi vingi. Pia mimi ni Mama Mary Kiwosha, nimewaletea za kutosha, nitawahudumia na wale wote ambao wana shida na ngozi nitasema nao. Ehe. Mbali na hivyo unajua tunasapotiana. Kwa hiyo Lucy pia kanipa nafasi ya mimi kuhudumia wateja wangu kwenye ofisi yake. Sio jambo dogo, ni kitu kikubwa, sapoti kwa sisi wanawake, sisi kama sisi. Kingine ambacho kimenifanya pia nije Mwanza, nisiondoke hivi hivi, lazima tupite. Mimi na mwenzangu tumeshirikiana kuja hapa kwa ajili ya kina mama. Kama mnavyojua kina mama wanapitiaga changamoto nyingi sana, hasa kina mama wajawazito na kina mama ambao ndio tayari unakuta wameshajifungua. Wengine wengi hata zile tunavyowalaumu kutupa watoto, wengi wanakutwa na vitu vikubwa sana ambavyo vimewazidi uwezo, vimewazidi umri. Kama kuna baadhi ya audit tumepita, wengine ni unaona kabisa ni wasichana wadogo ndio watoto wao wa kwanza experience. Lakini pia kuna wengine wana moyo mdogo sana, hawawezi kuhifadhi, wakiachwa na wao wanaacha, wanatupa watoto. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuja kuongea na kina mama wenzako, ukipata nafasi ya kile kidogo ulichobarikiwa kugawana nao pia ni kizuri. Kwa hiyo nilikuja hapa kwa ajili hiyo, tulikuja hapa mimi na mwenzangu kwa ajili hiyo. Lakini pia kingine, tunapokuja kutoa zawadi afu tunakuwa na kamera, lengo sio kuonyesha kile tulichonacho tunakitoa, hapana. Lengo pia mjue unapoenda kupop, unapoenda sijui kuchezea pesa, ujue kuna wale watu ambao wanahitaji msaada wako. Kwa hiyo lengo pia kama kioo cha jamii ni kujifunza kutoa na kuwafikishia ujumbe watoe. Watu wenye uhitaji wapo. Sisi hapa tujaomba msaada, lakini nataka nikwambie uhitaji unahitajika sana katika wodi za kina mama, na hao mama wajawazito wanahitaji sana misaada yetu. Kwa hiyo wanaojiweza ambao wanahisi kabisa kwamba wana wito wa kuweza kusaidia kina mama, tuendelee kuwasaidia kina mama, na sisi kama kioo cha jamii tuendelee kuomba serikali yetu iwekeze sana kwa kina mama na wamama wanaojifungua na wamama wajawazito. Ni hilo tu.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kufika hapa. Kiukweli haikuwa rahisi. Na pia nishukuru uongozi mzima wa Sekou Toure. Kwa kweli Mungu awabariki, awabariki tena. Wametupokea vizuri, tumetembelea maodi. Zaidi ya kusema kwamba Mungu atutie nguvu wanawake. Atutie nguvu kwa sababu ni heka heka tunazopitia. Mimba miezi 9 sio mchezo, kujifungua sio mchezo, na ndiyo maana hakunaga DNA ya mama, huwa ipo ya baba. Kwa hiyo niseme sisi wa Tanzania kiukweli tuonyeshe upendo kwa mwenye chochote alichonacho, watu wanaohitaji.
Watu wanauhitaji sana. Pia ni mshukuru Jackie na timu yake, ni washukuru pia na nyewe waandishi wa habari kwa kuja kutusapoti, kwa kushirikiana na sisi. Mungu awabariki sana. Pia ninawakaribisha kesho tarehe 25 nitakuwa na event ya kufungua ofisi yangu nikishirikiana na Jackie. Tuna vitu vizuri sana, so nywele tu, pia na tutakuwa na somo zuri kutoka kwa Jackie kwa ajili ya nywele, kutoka kwangu pia kwa ajili ya nywele. Tutakuwa pamoja na turmeric ya Jackie. Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Niseme ninawapenda. Mungu awabariki.
Majina naitwa Dr. Fortunatus Tibesigwa. Ninashukuru kwa ugeni uliofika. Ni ugeni ambao pengine hospitali ilikuwa inautarajia, lakini sisi ambao tunakuwa kwenye zamu tunakuwa tuko ready wakati wowote. Kwa hiyo sisi kama daktari wa zamu tunaupokea ugeni huu kwa mikono miwili. Bila shaka mna chochote ambacho kimewaleta. Ujio wenu sio ujio wa bure, utakuwa na maana kubwa. Kwa hiyo natambua kwamba bado mnaendelea kuzungukia Sekou Toure, hasa kwenye idara ya mama na mtoto. Sitokuwa na mengi ya kusema, ila niwakaribishe, na wamama nafikiri kwa moyo mmoja wako tayari kuwasikiliza. Karibu sana.
Naitwa Agnes Mahita. Karibuni sana, karibuni kwenye idara yetu, idara ya wakina mama wajawazito. Tumefurahi kupokea ugeni huu. Pia tumefurahi kukuona dada, sababu wengi huwa tunakuona kwenye TV. Sasa unaona hii ya like leo imekuona live, si ndio eh? Kwa hiyo tunakukaribisha, usisite kututembelea. Mengi ameshaongea kiongozi wangu, lakini pia tuna wauguzi waliopo zamu, yani kidogo hata ungewasalimia.